Basi tunaangazia magazeti ya Mwananchi, gazeti la Mwananchi, gazeti la Habari Leo, gazeti la Tanzania Daima, Raia Mwema, Muungwana ni Kitendo, Uhuru Ukweli Daima, gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, lakini pamoja na gazeti la Jambo Leo. Nikianza na gazeti la Mwananchi katika ukurasa wake wa mbele lenye laandika mawaziri wanne wa Dr. Magufuli waingia matatani, ni kutokana na kutajwa kuhusishwa au kufanya uamuzi wenye dalili za majipu. Na mawaziri hao ni Profesa Sospeter Muhongo, George Simbachawene, Jenista Mhagama pamoja na January Makamba. Lakini ukurasa wa mbele pia niko fiti asema Maalim Seif, na kuna picha inamuonesha katibu mkuu wa CUF Maalim Seif Sharif Hamadi akitoka kwenye lifti katika hospitali ya Hindu Mandal Dar es Salaam jana ili kuzungumza na waandishi wa habari. Ukurasa wa mbele pia anaandika serikali yabatilisha umiliki ekari 24,000, lakini waliotimuliwa NIDA sasa waandamana kudai chao. Huu ni mwonekano wa gazeti la Mwananchi katika ukurasa wake wa mbele. Kurasa zake za ndani, ukurasa wa tatu, mfumuko wa bei wapungua, lakini niko fiti asema Maalim Seif, ni mwendelezo wa habari kutoka ukurasa wa kwanza. Ukurasa wa pili, rushwa urasimu ni changamoto kubwa Ayala, ni asema Majaliwa. Fast jet yatikisika. Tambueni mchango wa wanawake, sio kusema hawawezi hadi wawezeshwe. Huu ni ukurasa wa pili. Lakini ukurasa wa nne wa gazeti hili la Mwananchi laandika mawaziri wanne wa JPM matatani, waliotimuliwa NIDA waandamana kudai chao. Ukurasa wa tano, serikali yabatilisha umiliki ekari 24,000. Huu ni mwonekano tu wa gazeti la Mwananchi katika ukurasa wake wa mbele, hususan katika baadhi ya kurasa za ndani. Habari Leo lenyewe laandika wamiliki wa magari 213 kutumbuliwa. TRA yatoa siku 4 wajitokeze haraka kulipa kodi. Yamo ya madhehebu ya dini, kampuni, watu binafsi. Waliokopa nyumba za serikali wabanwa, lakini benki ya wanawake yakaliwa kooni. Na kuna picha inaonyesha wafanyakazi wa kampuni ya magazeti ya serikali ya Tanzania Standard Newspaper TSN Limited wakiwa kwenye maandamano ya kuadhimisha siku ya wanawake duniani yaliyofanyika viwanja vya Biafra Dar es Salaam jana. Bei ya sukari yashushwa hadi 1800 kwa kilo. Huu ni mwonekano wa gazeti la Habari Leo katika ukurasa wake wa mbele. Kurasa zake za ndani, ukurasa wa tatu, Wizara ya Afya kuungana na polisi kukomesha ukahaba. Rais wa Vietnam aanza ziara ya siku 3 nchini. Waliokopa nyumba za serikali walipe haraka, asema Mbarawa. Lakini maofisa watano halmashauri Bariadi kortini. Ukurasa wa pili, benki ya wanawake yakaliwa kooni, ni mwendelezo wa habari kutoka ukurasa wa kwanza. Lakini serikali yashusha bei ya sukari hadi 1800 kwa kilo. Ukurasa wa nne, mvua za masika zitaleta mafuriko, yasema TMA, acheni kutumia fedha za mikopo kwenye ngoma. Jengo la CCM mkoa la teketea, nchi za EAC zipige vita ugaidi, asema Majaliwa. Ukurasa wa tano, mbunge asherehekea siku ya wanawake kwa kukuza mitaji. Lakini Dawasco wabaini wizi wa maji Manzese. Waziri wa Norway awasili kwa ziara ya siku 4. Huu ni mwonekano wa gazeti la Habari Leo katika ukurasa wake wa mbele, lakini yaliyojiri pia katika baadhi ya kurasa za ndani. Raia Mwema, muungwana ni kitendo, mtikisiko TRA, ndivyo inavyoonekana hivyo. Lakini kupanda na kushuka kwa balozi Sefue, timu mpya yaanza kuundwa. Lakini Lowassa ahusishwa mgogoro CCM Babati. Mfumo wa nchi hii unadhani ufisadi. Ndivyo inavyoonekana gazeti la Raia Mwema, muungwana ni kitendo, katika ukurasa wake wa mbele. Kurasa zake za ndani, ukurasa wa pili na watatu ni mwendelezo habari kutoka ukurasa wa kwanza iliyopewa kipaumbele kutoka ukurasa wa kwanza inasema mitikisiko TRA, lakini ukurasa wa tatu pia kuna habari nyingine, kupanda na kushuka kwa Sefue. Ukurasa wa nne, vifo vya mapacha vya tikisa Mwanza. Ukurasa wa tano, Lowassa ahusishwa ni mgogoro CCM Babati.
Hayo ndio yaliyojiri katika gazeti hili la Raia Mwema, muungwana ni kitendo. Sauti ya Watu Tanzania Daima lenyewe lapambwa na habari inayosema mawaziri wanaosubiri kutumbuliwa, Muhongo, Januari, Mhagama, Mwakyembe. Lakini pia ukiachana na habari hiyo, Sumaye apewa siku 10 kutibiwa nje. Sukari yashushwa bei 1800. Aliyefungwa mtoto ajipanga kuanza uvuvi ziwa Victoria. Lakini pia ukiachana habari hiyo, Maalim Seif asema niko fiti. Ni gazeti la Tanzania Daima katika ukurasa wake wa mbele. Kurasa za ndani, ukurasa wa 4, MV Dar es Salaam kimeo kusukwa tena, lakini Kubenea akana kumtusi Makonda. Ukurasa wa 5, Maalim Seif niko fiti ni ukurasa wa 5, lakini ukurasa wa 2 na wa 3 ni mwendelezo wa habari inayosema wanaosubiri kutumbuliwa. Ukurasa wa 3 pia kuna habari nyingine, Sumaye apewa siku 10. Hili ni gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, katika ukurasa wake wa mbele, lakini pia yaliyojiri katika baadhi ya kurasa za ndani. Uhuru ukweli daima lenye la pambwa na habari inayosema kulangua sukari ni kuhujumu uchumi, lakini sikung'oka kashfa ya escrow, asema Otu. Ukiachana habari hiyo, wanaonunua dadapoa wakamatwe, amtaka Kamanda Sirro kuwafungia kazi. Kigogo wa benki ya wanawake kitanzini, asema Umi. Lakini ukurasa huu wa mbele gazeti la Uhuru kuna picha inamuonesha Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akizungumza na Spika wa Bunge la Afrika Mashariki Daniel Frederick Kadega baada ya kuhutubia mkutano wa 5 wa bunge hilo katika ukumbi wa Benki Kuu ya Tanzania BOT Dar es Salaam jana. Vigogo wa polisi jela kwa ujangili, ni gazeti la Uhuru ukweli daima katika ukurasa wake wa mbele. Kurasa zake za ndani, ukurasa wa 3, vigogo wa polisi jela kwa ujangili, lakini mfumuko wa bei washuka. Kubenea hadai hajatoa lugha ya matusi. Rushwa yapoteza mabilioni Afrika, asema Majaliwa. Ukurasa wa 5, majipu mradi wa TASAF yatumbuliwe, anasema RC Sadik. Ukiachana habari hiyo, zingatieni thamani ya fedha, asema Profesa Mbarawa. Tanzania Japani kushirikiana matumizi ya tehama. Wafugaji Chalinze wagoma kutambulika mipango miji, ni habari kutoka Chalinze. Utekelezaji wa sera na mipango wainua uchumi. Lakini ukurasa huu wa 5 kuna picha inamuonesha makamu wa rais Samia Suluhu Hassan akizungumza na rais wa kampuni ya Global Saemaul Development Network ya Jamhuri ya Korea Profesa Choi Oichol ofisini kwake Ikulu Dar es Salaam. Ukurasa wa 4, kulangua sukari ni kuhujumu uchumi, lakini wanaonunua dadapoa wakamatwe, asema Umi. Sikung'oka kashfa ya escrow ni katika ukurasa wa 4 gazeti la Uhuru ukweli daima. Majira nalo laandika CUF Zanzibar haijakata tamaa, asema Seif. Aruhusiwa kutoka hospitali, atoa msimamo wao, ataka haki uamuzi wa Zanzibari uheshimiwe. Lakini Umi aupa siku 3 uongozi benki ya TWB, lakini hukumu ubomoaji Segerea Aprili 8. Ukurasa wa mbele kuna picha inamuonesha katibu mkuu wa CUF ambaye pia ni makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar Maalim Seif Sharif Hamad akizungumza na waandishi wa habari katika hospitali ya Hindu Mandal Dar es Salaam kuhusu maendeleo ya afya yake baada ya kuugua ghafla juzi na kulazwa na kuruhusiwa jana jioni. Wasaliti CCM waanza kusakwa, lakini bei elekezi ya sukari shilingi 1800 kwa kilo moja. Hili ni gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Kurasa zake za ndani, ukurasa wa 2, TAKUKURU yawafikisha kortini vigogo watano halmashauri Bariadi, lakini MV da mbioni kuanza kazi. TEMESA yafafanua sababu ya kutokufanya kazi. Ukurasa wa 3, mfumuko wa bei Februari wapungua NBS, lakini mawakili benki ya Stanbic wakwamisha kesi ni afidia shilingi bilioni 3 kwa kufunga duka Kariakoo.
Ukurasa wa 4, CUF Zanzibar haijakata tamaa, asema Seif, ni mwendelezo wa habari kutoka ukurasa wa kwanza. Lakini Umi aupa siku 3 uongozi wa benki ya TWB. Mbunge Bona awapa mitaji wa jasiriamali, hukumu ubomoaji Segerea Aprili 8. Ukurasa wa 5, wanafunzi waaswa kujiepusha na ngono. Lakini ukiachana habari hiyo, serikali kuongeza idadi ya wanawake vyuoni. CCM Tabata watakiwa kuwa waadilifu. Hayo ni yaliyojiri katika kurasa za ndani za gazeti hili la Majira, gazeti huru la kila siku. Jambo Leo ndilo ambalo nahitimisha nalo kwa upande wa kuangazia kurasa zake za mbele. Mkwasa amrejesha Kazimoto Stars. Ni kumrazi, ni ukurasa wa michezo huu ambao nitakupatia kusomea hapo baadaye. Lakini ukurasa wa mbele Jambo Leo laandika wafanyakazi Ikulu sasa matumbo joto. Kubenea akana kumtusi Makonda. Netanyahu aikana Ikulu Marekani. Lakini ukiachana na habari hiyo, afya ya Maalim Seif ya imarika. Lakini kurasa zake za ndani, ukurasa wa 3, wafanyakazi Ikulu matumbo joto. Lakini ukiachana na habari hiyo, ukurasa wa 2, afya ya Maalim Seif ya imarika, azungumza na waandishi baada ya kupata matibabu, asema alikuwa akisumbuliwa na tatizo la kizunguzungu. Ukiachana habari hiyo, Kubenea kana kumtusi DC Makonda. Nekta ya salimu amri kwa Profesa Ndalichako. Ukurasa wa 4, wanawake msirudi nyuma, asema Jaji Ramadhani. Lakini kuna picha inaonyesha kina mama wakiwa na furaha wakati wa maadhimisho ya siku ya wanawake duniani kwenye viwanja vya Biafra jijini Dar es Salaam jana. Ukurasa wa 5, afya ya Maalim Seif yaimarika, ni mwendelezo wa habari huo kutoka ukurasa wa kwanza. Lakini pia Ikulu matumbo joto. Hayo tu ndiyo ambayo yamejiri katika gazeti hili la Jambo Leo katika ukurasa wake wa mbele, hususan katika kurasa zake za ndani. Na sasa tuziangazie kurasa za michezo, nikianza na gazeti la Uhuru ukurasa wake wa michezo lenye laandika Yanga yakaa patamu, na kuna picha inaonyesha mashabiki wa klabu ya Yanga wakifurahia ushindi wa timu hiyo katika mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya African Sports uliochezwa jana kwenye uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Yanga ilishinda mabao 5-0. Lakini Mkwasa aanika bunduki Stars, Adele amteka Roni, ni katika gazeti la Uhuru upande wa michezo. Tanzania Daima lenyewe laandika Yanga yarejea mahala pake VPL, na lakini pia Stars kuivaa Chad bila kambi. Kocha Mkwasa aongeza nguvu Twiga Stars. Lakini David Mwantika, Jeremia Juma, Shiza Kichuya, Jeba ndani kwa kosa Mrisho Ngasa, Aggrey Morris, Nadir Haroub. Ni gazeti la Tanzania Daima katika ukurasa wake wa michezo. Raia Mwema laandika nani atatoka soka la Zanzibar, ni habari ambayo imeandikwa katika mfumo wa swali katika ukurasa wake wa michezo. Habari Leo nao laandika Yanga yarejea penyewe, Azam FC yaahidi kuibamiza Bidvest, lakini Twiga wajazwa manoti, Ngasa Cannavaro Msuva watemwa Stars. Ni gazeti la Habari Leo katika ukurasa wake wa michezo. Mwananchi laandika Yanga yaipiga mkono Sports, lakini Nyoni Kado warejeshwa Stars. Ni gazeti la Mwananchi katika ukurasa wake wa michezo. Hayo ndiyo yaliyojiri. Majira nalo laandika Yanga yaichapa African Sports 5-0, lakini Mkwasa aita 25 wa kuivaa Chadi, Msuva Ngasa Cannavaro out. Ni gazeti la Majira katika ukurasa wake wa michezo. Na nihitimishe na gazeti la Jambo Leo katika ukurasa wake wa michezo, lakini pia yasemavyo magazeti. Mkwasa amrejesha Kazimoto Stars, lakini Yanga kileleni kwa kishindo. Azam yaahidi ushindi Sauzi. Ni gazeti la Jambo Leo hili katika ukurasa wake wa michezo, lakini pia ndilo gazeti ambalo linatuhitimishia yasema.